Medalists from Budapest.
Naam, Waziri wa Usalama wa Taifa Kithure Kindiki ameapa kutotoka katika afisi za uhamiaji za Nyayo House hivi karibuni hadi kanuni zilizowekwa zitakapotekelezwa. Kindiki ameyatahadharisha makundi ya wafisadi ambayo yamekuwa maeneo hayo, akitoa maagizo kuwa yeyote atakayepatikana maeneo hayo bila shughuli yoyote achukuliwe hatua. Aidha, ameahidi kufungua huduma za uhamiaji katika kaunti za Garissa, Embu na Kisumu miongoni mwa kaunti nyingine. Hii ilikuwa siku yake ya pili kutembelea afisi za uhamiaji za Nyayo House.
It is infrastructure. We are going to have very nice banking halls, well furnished, with very courteous staff. We are going to increase the number of immigration officers. We are going to increase the number of printers. We are going to increase the number of public relations staff, customer service staff. We are going to uniform even our immigration officers, and we are going even to improve on their capacity around public relations. We are going to make it our business to come here almost every other day until the reforms and the changes we intend to see here are not only achieved, but also sustained. We are reopening the immigration office in Garissa. The same operation that we are doing here, we will extend it in those offices there. Because kuna wakora sasa wakifukuzwa Nyayo ni kama tu wale magaidi, wale bandits. Sasa wakifurushwa hapa wanatafuta, wanahamia Mombasa huko kufanya biashara ya kutafuta hongo na kusumbua wananchi. Tutafuata hao kule Embu, kule Garissa, Nakuru, Eldoret, Kisumu. They have nowhere to hide. It is over. Hiyo biashara mwisho umefika.
Na ni afueni kwa waziri.